Yetu. Yale yote ambayo yamefanyika kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, yanayobomoa umoja wetu, yanayobomoa mshikamano wetu, yanayobomoa haiba yetu, lazima tukayasafishe. Lazima tukubali kuna mahali tumekosea kama taasisi. Basi tukitoka katika uchaguzi, watakaopewa mikoba ya kukiongoza chama hiki, karekebisheni mambo hayo ili chama hiki kikaendelee kuwa bora zaidi kama ambavyo waasisi wake walitumaini. Ndugu zangu wanachadema, tuko kwenye siasa sio kwa sababu siasa ni mchezo wa utani. Siasa ni maisha yetu. Siasa ni maisha ya watoto wetu. It's about our life. Wala siamini kwamba maelfu ya wanachadema waliokaa mahali hapa eti wako kwenye siasa kwa sababu ni utani. Sio utani. Hawa wanaume na wanawake wamesafiri urefu mkubwa, wameacha familia zao, wamekuja hapa ili tuweke mawazo yetu pamoja, kwa sababu kuna mambo hayako sawa katika nchi yetu. Tuko kwenye siasa kwa sababu tunaamini kuna maumivu ya taifa. Tuna nchi ambao masikini wa wananchi wetu unaongezeka katikati ya uchumi unaokua. Kwamba serikali inatuambia uchumi unakuwa, kweli unakuwa, lakini mgawanyo wa keki ya taifa ukoje? Unaweza vipi kuondoa umasikini wa Watanzania wenzetu zaidi ya mamilioni na mamilioni ambao wanazama kwenye lindi la umasikini kila siku? Tuko Chadema kwa sababu kuna hitaji kuyaona mambo haya. Wala hatuko Chadema kwa sababu ya kuimba People's Power. Tuko Chadema kwa sababu tunapaswa kutoa matumaini kwa Watanzania wenzetu wanaotuamini kwamba sisi ni chama mbadala, chama chenye ufumbuzi wa maisha yao. Tuko Chadema kwa sababu tuna malengo, na malengo yetu yatatekelezwa na wazee, wamama, vijana na hata watoto. Malengo yetu hayajengwi katika misingi ya kubadilishana vyeo. Ndoto zetu, wajibu wetu unajengwa katika kuongeza nguvu kadiri tuwezavyo. Chama cha Mapinduzi leo eti kina mkakati wa kuondoa umaskini kwa utaratibu wa TASAF. Wagawia wazee visenti senti, eti ndio TASAF, tunaondoa umasikini kupitia TASAF. Hii ni serikali iliyokosa maono ya namna gani ya kutumia rasilimali za taifa hili ili kuweza kutengeneza policy za kuondoa umasikini. Tunakwe